Imeanza vyema kwenye mashindano ya kimataifa ya kanda ya tano yanayoshirikisha jumla ya nchi 11 kwa vijana walio na umri chini ya miaka 18 yanayofanyika kwa siku mbili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa riadha. Taarifa kamili.
Miongoni mwa washindi wa mbio hizo kutoka Tanzania ni Rose Seif ambaye amepata ushindi katika mchujo wa awali wa mita 100 kwa upande wa wanawake. Kuhusu ufanisi huo wa Watanzania katika mashindano hayo, katibu mkuu wa chama cha riadha nchini Wilhelm Gidabulai amesema wanamichezo hao wana kila sababu ya kufanya vizuri kutokana na maandalizi, lakini pia wakijua fika kuwa wanahitaji kushinda ili kupata medali za kutosha, jambo litakaloitangaza vyema nchi yao kimataifa. Kwa upande wao, wakimbiaji wameeleza matarajio yao kwa siku za baadaye kupitia mchezo huo, ambapo amesema mashindano ya kanda ya tano ni sehemu ya wao kuhamasishika na kuongeza juhudi.
Kubwa sio kidogo, na ako kwenye mita 3000 japo tumekosa medali. Kuna kijana wetu mmoja ambaye alikuwa kwenye timu ya Uganda, alianza kutapika tu asubuhi, sijui labda ni swala la chakula au nini, mimi sijui, lakini tulikuwa tunamtegemea. Hatujapata medali, lakini kuna vijana wawili ambao wamequalify kwenda mashindano ya juniors ya dunia yatakayofanyika Nairobi. Japokuwa naongea kabla ya official results kutoka, lakini huo ndio uhakika wenyewe. Kwenye mita mbio ndefu huwa estimate inakuwaga sahihi. Kwa hivyo
Nimekimbia mita 100 relay. Katika haya mashindano nimejisikia vizuri kwa sababu tumepata ushindi. Matarajio yangu yani ni kusonga mbele, sio kwamba tu kuishia hapa.
Michezo ya leo kwa kweli kwa Tanzania kwanza nawapa hongera kwa sababu wamejitahidi sana.